Katibu Mkuu wa CCM Dkt. Bashiru Ally ameongea na TBC kuhusiana na msiba huo.
Kwanza kabisa tumeona Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameshatoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa tukio hili. Nyie kama Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ni kikongwe, nini ambacho mnaweza kuzungumza kuhusiana na msiba huu mzito?
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kumpa pole, salamu za pole Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa msiba mkubwa ulioipata nchi yetu na taifa letu. Ni msiba mzito, ni kiongozi mkuu katika siasa za nchi yetu na amekufa akiwa kwenye nafasi ya umakamu wa kwanza wa rais na ni mhimili wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo tumepokea taarifa za kifo kwa masikitiko makubwa, na tungependa kuwapa pole viongozi wote wa ACT Wazalendo, wanachama wote wa ACT Wazalendo, mjane wa marehemu pamoja na watoto wake na familia nzima na Watanzania kwa ujumla, na tuendelee kuwa wastahimilivu, tuwe na subira na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi.
Unaweza kumzungumziaje kisiasa na wale ambao wanatamani kuingia kwenye siasa, yapi ambao unadhani kwamba ni vyema tukajifunza kutoka kwake?
Maalim Seif Sharif Hamad amefanya kazi ndani ya serikali ya Zanzibar wakati wa mfumo wa chama kimoja, na amefanya kazi ndani ya serikali ya Zanzibar wakati wa mfumo wa vyama vingi, na hasa baada ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2010. Na katika kipindi chote cha uongozi wake amekuwa kiongozi ambaye ni mstahimilivu na mwepesi wa kushiriki kwenye mazungumzo, na hasa pale ambapo kunakuwa na mivutano katika misimamo ya kisiasa. Na ndio maana kipindi chote cha uongozi wake kumekuwa na miafaka mbalimbali iliyofikiwa na kuzaa matunda ambayo hatimaye yamezaa serikali ya umoja wa kitaifa.
Iwapo Mwenyezi Mungu angempa uhai akaendelea kuishi, tungeiona Zanzibar ikawa ni Zanzibar ya namna gani kwa miaka 5 ambayo pengine angekuwa hai?
Na bila shaka angeweza kuwa msaada mkubwa katika kumshauri Dr. Hussein, kwa sababu ni mzoefu sana na ni mtu ambaye anaheshimika sana katika siasa za Zanzibar. Kwa hiyo tumepoteza kiungo muhimu sana, na kwa kweli awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi imepata pigo. Lakini mimi niseme tu kabisa kwamba ameacha misingi hiyo. Bila shaka chama cha ACT Wazalendo kitaenzi mawazo yake na fikira zake, na Chama cha Mapinduzi ambao pia ni sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa, sisi tunaahidi kabisa kwamba tutaendelea kuenzi mchango wake na kusimamia yale mema ya kuimarisha mapinduzi ya Zanzibar, muungano wa Zanzibar, lakini pia na siasa za maridhiano. Tunaahidi kabisa kwamba tutaenzi mchango wake na tutafuatilia utekelezaji wa yale ambayo alikuwa ameshayaanzisha.